Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Silvestri Francis Koka ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia wizara hii ya nishati. Nami nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa fedha nyingi kuiwezesha wizara hii, lakini pia kuhakikisha angalau miradi mingi ya kimkakati na miradi ambayo kimsingi ndio msingi wa uchumi na uzalishaji wa umeme inakwenda kutimia. Kwenye hili na mimi naungana na wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo anaendelea kuwashika mkono na kuhakikisha angalau wizara hii inaweza kutimiza yale ambayo ni malengo halisi. Lakini la pili, nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo kwanza ulivyo mbunifu, namna ulivyo mpole, namna ambavyo unasikiliza hoja za wabunge, lakini pia naamini kabisa namna ambavyo umeamua kutengeneza mfumo upya na kuliunda shirika kwa maana TANESCO kwa maslahi mapana ya taifa hili. Nichukue nafasi hii nikuombe sana kama kijana mwenzetu uendelee kuwa hivyo. Ninaamini kabisa kwamba ukiendelea kuwa hivyo basi utatufikisha mbali sana kwenye hili ambalo ni kusudio letu. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na haya niendelee kwanza pia kukushukuru sana. Pamoja na kwamba mwanzoni tulianza kusuasua za utekelezaji wa umeme wa REA kwenye wilaya yangu na mkandarasi anayeitwa Giza Kebo, lakini nichukue nafasi kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ulivyoingilia. Leo mimi nazungumza katika vijiji 13 vilivyokuwa vimesalia kwa ajili ya kupeleka umeme wa REA. Vijiji vyote sasa ninavyozungumza tayari umeme umefika na wamebakiza vijiji viwili tu kuweza kuwasha umeme huo. Kwa hiyo ni jambo la heri na mimi niendelee kuwashukuru sana. Hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Waziri, kijiji cha Nyihara, Kenyamsana, Burere, Wamaya, Ulio, Tabache, Nyamusi, Nyahera pamoja na Masike tayari umeme umeshafika, imebaki vijiji viwili tu kwa ajili ya kuwasha. Nichukue nafasi kuwashukuru sana watendaji wa TANESCO kwa kusimamia hili na kuhakikisha angalau linatekelezeka. Lakini pamoja na haya Mheshimiwa Waziri, haya ambayo tunakupongeza na tunakushukuru. Mimi nadhani leo Mheshimiwa Waziri tukushauri. Mimi ningetamani kushauri maeneo mawili ili angalau uendelee kufanya mazuri zaidi kwa maslahi mapana ya taifa. La kwanza, nimesikiza hotuba yako Mheshimiwa Waziri na nikiangalia ukurasa wa kwenye aya 22 ya hotuba yako ambapo ulikuwa unazungumzia hali ya uzalishaji wa nishati umeme na mahitaji halisi ya wananchi juu ya uzalishaji kutumia nishati ya umeme. Mwenyewe kabisa kwenye hotuba yako kwenye aya 22 umekiri hadharani kwamba haiendani na kasi na namna ambavyo wananchi wanahitaji umeme lakini na uzalishaji wenyewe ulivyo. Lakini pia ukienda kwenye vipaumbele vyako kwenye hichi kitabu ulichotupatia Mheshimiwa Waziri, kipaumbele cha kwanza kabisa umezungumzia hilo hilo kwamba kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha angalau vile vitongoji vyote vilivyosalia, vitongoji 36,101 vinahakikisha vinapata umeme safi salama. Lakini pia ukienda kwenye aya 103 mpango maalum wa kuhakikisha kwamba angalau umeme wa REA unafika kwenye maeneo ya vitongoji vyote nchini. Mheshimiwa Waziri, ukisikiliza haya yote manake kuna jambo ambalo nadhani unalikusudia kulifanya, lakini kwenye hotuba yako humu ndani labda hujaliweka sawa. Ningetamani sana utakapopata kesho nafasi ya kunyuisho utuambie mpango mkakati uliojipanga kuhakikisha angalau vitongoji vyote 36,101 vinafikiwa na umeme nchi nzima. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka na utakubaliana na mimi, kila wakati ukisimama ndani ya bunge unaona wabunge namna wanavyohoji umeme ndani ya vitongoji. Na mimi mwenyewe ndani ya jimbo langu nina vitongoji 507, lakini vitongoji vyenye umeme ambavyo vina umeme havizidi 200. Kwa hiyo maana yake zaidi ya 60% ya vitongoji vilivyosalia havina nguzo wala havina muundombinu wowote wa umeme. Na ndivyo ilivyo maeneo yote nchini. Na kwa sababu dhamira yako umeionyesha kwenye hotuba yako kwamba unakwenda kusudi, ningetamani mwishoni Mheshimiwa Waziri utuambie, na usiogope, kama kuna namna nyingine bora ya kupata fedha tuambie, bunge hili lijue. Kama kuna namna ya kuimpose hata rate kidogo kwenye gharama za mafuta kwa maana shilingi 50 mpaka shilingi 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umeme unapata fedha nyingi zaidi ya trilioni 6.7 kwenda kutatua vijiji vyote, vitongoji vyote nchi hii. Wewe twende huko, twende kusema, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumza hili kwamba ndani ya miaka mitano matarajio yetu ni kwamba vitongoji vyote 36,000 vinaenda kupata umeme. Sasa Mheshimiwa Waziri, ukiliacha hili likawa fumbo na tunaendelea kututesa, maana yake inawezekana ndani ya miaka mitano usifikie. Nenda fanya kazi, fanya utafiti, kaa na Wizara ya Fedha, hata ikibidi kama unaweza kuweka shilingi 50 mpaka shilingi 1 kwenye nishati mafuta ili angalau iweze kuzunguka nchi nzima ili vitongoji vyote viweze kupata umeme. Lakini la pili ambacho ningetamani nikushauri pia ni namna ya utekelezaji wa umeme kwenye maeneo ya miji ambayo inakuwa. Mheshimiwa Waziri, mimi na mji pale unakuwa unaitwa Shirati. Tumekuwa tukiita mamlaka mji mdogo, lakini ni mamlaka ambayo haina GN, haipo kisheria. Hata ukigugo hapo mamlaka za mji mdogo Shirati hautaiona. Lakini rate wanazochajiwa wale wananchi wanalipa zaidi ya 321,000 kwa nguzo moja, wakiambiwa kwamba hii ni mamlaka ya mji mdogo. Sasa kwa sababu hawajapata usajili, Mheshimiwa Waziri, hakuna GN, hakuna mratibu na bado haijiendeshi, iko chini ya halmashauri. Ningeomba sana mamlaka ya mji mdogo kwa maana Shirati, kata Mkoma, kata Raranya, tuwaendelee kuwawekea umeme, kuwaungia kwa bei ile ya zamani shilingi 27,000 badala ya kuongezea bei, kwa sababu tunaongezea bei kwa sababu kwamba haya ni mamlaka ya mji mdogo, lakini mamlaka hayapo.
Kwa hiyo inatengeneza taharuki na sababu ambazo hazina. Ningetamani sana Mheshimiwa Waziri, jioni ukipata kesho ukipata majumuisho, utamke tu kwamba wananchi wa maeneo haya hizi kata mbili, kwa sababu bado mamlaka haijaanza kufanya kazi, haipo na haijasajiliwa, basi waendelee kuunganishiwa umeme kwa bei ile ile wenzao vijiji vingine wanavyounganishiwa. Lakini la pili kwenye hilo ni fidia ya wahanga wangu ambao walikubali toka 2011 Mheshimiwa Waziri, na nilikwambia hili, waliridhia kwa hiari yao kupisha umeme mkubwa ule maeneo mengi zaidi ya vijiji vingi tu, lakini zaidi ya wananchi 200 toka mwaka 2011 Mheshimiwa Waziri hawajalipwa fidia. Niombe pia leo kesho ukipata nafasi pia utamke juu ya hawa wananchi. Kwa nini toka 2021 mkoa mzima wa Mara vijiji vyote vimelipwa kasoro wilaya yangu ya Rorya. Wilaya zote zimelipwa kwa ajili ya kupisha umeme ule kasoro wilaya yangu ya Rorya. Na hawa wananchi wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nilikwambia mwaka jana, ninaamini kesho ukipata ridhaa ya conclude utatoa tamko juu ya adha hii. Lakini la tatu katika hilo Mheshimiwa Waziri ni hawa watu wa ETDCO ambao wanafanya kazi hii kampuni tanzu. Yawezekana ikawa inafanya kazi vizuri sana. Nimeona humu wanazungumza wanapata faida mpaka bilioni 2 point kwa mwaka. Lakini kwangu nadhani kuna sehemu hawajafanya vyema. Toka mwaka 2021 Mheshimiwa Waziri, leo ni 23. Wamepewa miradi mitano, hawajawahi kufika hata mradi mmoja. Sasa ni haya ndo yanaleta manunguniko mengi, na wakati mwingine Mheshimiwa Waziri unaweza ukavishwa mzigo ambao sio wa kwako. Kama ETDCO hawana uwezo bado wa kufikisha umeme maeneo haya, apewe mkandarasi mwingine Mheshimiwa Waziri ili apeleke vitongoji hivi vyote alivyopewa. Ana miradi maeneo matano na nitakutajia, anayo Kasino, Kongo, Isegere, Buturi, Kiamwame na Nyamunga. Lakini maeneo haya toka 2021 Mheshimiwa Waziri, leo tunazungumza 23 24, hakuna mkandarasi site, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo unaweza kuona wananchi ni wana haki ya kulalamika, lakini kuna mtu mwingine tu ambaye amepewa mradi, inawezekana anashindwa kulitimiza. Niombe na lenyewe hili utakapopata nafasi kesho Mheshimiwa Waziri uweze kulisemea. Lakini lingine la mwisho ni kukatika katika kwa umeme Mheshimiwa Waziri. Mimi wilayani kwangu kama nilivyokuambia, sehemu kubwa ya uzalishaji inategemea umeme. Na kwa sababu umesema kwamba sasa hivi unaweka fedha kwa ajili ya kupambana kuboresha miundombinu, niombe sana wilaya ya Rorya uiconsider. Kwa sababu mpaka sasa ninapozungumza na wewe haiwezi kupita wiki siku tatu umeme haujakatika. Na unakatika kwa sababu ya miundombinu inawezekana ikawa imechoka sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri kwenye hili napo uone namna unavyoweza kunisaidia kwenye upande huo. Mimi kama nilivyotangulia kusema Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi vizuri sana. Na maeneo haya yote unafanya kazi kwa ushirikiano wa bunge. Na kwa sababu bado ni mtu ambaye unasikiliza maoni na ushauri wa bunge, mimi naendelea kukuomba endelea hivyo hivyo, kwa sababu msingi na madhamira yako ni njema huko mbele utapokwenda. Kwa hiyo ningeomba haya niliyoyasema kwa nia njema kabisa kwa maslahi ya watu wangu wa Rorya, ili uweze kuwakumbuka, na ningetamani sana kesho kama nilivyosema utoe angalau majibu, kwa sababu haya yamekuwa yakilalamikiwa zaidi ya miaka nenda rudi. Swala la Shirati kama nilivyosema walipe 27 kama wanavyolipa maeneo mengine, kwa sababu bado hakuna mamlaka. Na ndio hii imekwamisha sasa shughuli za kiuchumi na kuvuta umeme pale limekuwa dogo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.